Of course maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na issue ya Clatous Chama na Luis Jose Miquissone ama Konde Boy baada ya kuondoka pale Msimbazi, na mashabiki wamekuwa wakihoji ameenda klabu gani au ameenda klabu gani, licha ya kwamba Al Ahly walihusishwa sana kuitafuta saini ya Miquissone, lakini pia picha wiki kama iliyopita picha zilisambaa sana za Chama zikimwonyesha akiwa Berkane, akiwa na jezi ya Berkane. Sasa wengi wanadai zile zinaweza zikawa ni edit, vitu kama hivyo. Sasa kupitia Talent Online TV tumegundua kwamba kuna maswali mawili ambayo lazima wewe uyapatie majibu yake, na pia tumekujibu kupitia hapa hapa kupitia kwenye channel yako pendwa kabisa Talent Online TV. Sasa kuungana na ripota yetu, taarifa nzima nazo ni maswali gani ambayo tumeona lazima tukuulize, lakini pia lazima tukujibu, kwa sababu sisi tunaamini mpira ni kila kitu kwetu, michezo ndio kila kitu, michezo ni afya, au sio? Kwa hiyo tuungane na ripota wetu atuambie yeye ana kitu gani ambacho ametuandalia siku ya leo. Ripota, kazini kwako.
Bwana, kuna maswali mawili kwenye ishu ya Luis Miquissone na Clatous Chama. Nadhani maswali haya ni mepesi na yanajibika tu kiurahisi kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kwa nini Simba hawajataja timu walizoenda? Jibu jepesi hapo ni principle of confidential na exclusive. Klabu kama Al Ahly na RS Berkane wana namna yao ya kutangaza wachezaji wao. Wana haki ya kupewa exclusive. Hapo Simba wamewaheshimu wanunuzi wake ili wabaki na exclusive zao, kwa kuwa biashara haitoishia hapo. Huo ndio weledi wa klabu kubwa. Simba wanakosa gani hapo? Naomba nijibu kwenye comment hapo chini. Lakini swali lingine, kwa nini hawajataja bei? Nikilijibu swali hili ni kwamba ni hapo hapo kwenye confidential kuna kitu kinaitwa unclosed fee. Nitajieni klabu inayotaja bei inayouza wachezaji wake duniani ni ipi? Pia nahitaji komenti zako hapo chini. Sasa kwa nini Simba wakatangaza kwa kutumia public notes? Ni swali lingine ambalo pia linaweza likawa natakiwa kulijibu. Okay, well, nalijibu kama lifuatavyo. Ni kwamba jibu jepesi sana, wiki chache zijazo majina ya wachezaji wapya yatatangazwa. Simba ametoa taarifa kufuta taharuki pale ambapo majina ya wachezaji wao ama wachezaji hao yasipoonekana. Kuna kosa kwa klabu kufuta taharuki? Pia naomba nijibu hapo chini kwenye comment. Taarifa zimesha sambaa mitandaoni ikiwemo na picha za wachezaji, mfano Chama akiwa Berkane. Sasa klabu kutoa taarifa ina ubaya gani? Lastly, watu wanahoji mkataba wa Simba na Luis Miquissone, kuna tatizo? Kama Miquissone siyo mchezaji wa Simba, well, nani katoa taarifa ya mchezaji kuondoka? Wametoa UD Songo, wametoa Mamelodi Sundowns. Jibu ni kuwa wametoa Simba. Miquissone alisaini kandarasi ya miaka 3.5, amecheza mwaka 1.5. Chama alikuwa na mkataba wa miaka 2. Mikataba kupata mkitaka kupata taarifa sahihi, wala msipende sana kutumia Wikipedia. Anyone can edit. Bwana, umesikia eh? Nadhani nitakuwa nimejibu maswali hayo mawili. Sasa hapo mimi niseme sina la ziada. Naomba nirudishe mic hii studio ili tuweze kuendelea zaidi. Kwako studio.
Asante. Nadhani kwa wale ambao wote mlikuwa mkijiuliza maswali mengi kupitia kitu kidogo hicho ambacho tumekuandalia leo, utakuwa umepata majibu kadhaa na utakuwa umekuwa mpole kwa mtulivu. Nasikia ripota hapo amekwambia vitu vingi amekuwa akizungumza, nadhani umevisikia. So mimi siwezi nikawa mwongeaji sana. Endelea kutufuatilia Talent Online TV, Facebook, Instagram na YouTube. Jina ni moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.